It's another day, it's another very beautiful day, ladies and gentlemen. It's your girl Maria na hii ni A Digital, and you know what? Kama bado hujasubscribe, please na kuomba hakikisha tu kwamba una subscribe right now ili uweze kupata habari zote na notifications pale ambapo tunakuwekea habari mpya every single day. Sasa bwana, kati ya habari ambazo zimeweza kutokea na zilikuwa ni habari za majonzi ambazo zilianza kusambaa toka jana, ambapo mwigizaji na mchekeshaji maarufu sana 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 kutoka nchini Nigeria, hapa nazungumzia ni mchekeshaji maarufu wa Nollywood Mr. Ibu amefariki dunia katika hospitali ya Evercare alipokuwa akipatiwa matibabu. Lakini pia mwigizaji huyo wa Nigeria ambaye jina lake halisi ni John Okafor mwenye umri wa miaka 62, tangu Oktoba mwaka 2023 alikuwa akipambana na matatizo ya afya ya damu kuganda hadi pale kupelekea kufanyiwa upasuaji mara kadhaa na kusababisha kukatwa kwa mguu wake. Lakini pia mwigizaji huyo aliaga dunia katika hospitali ya Evercare katika jimbo la Lagos Jumamosi Machi 2, siku ambayo ilikuwa ni siku ya majonzi pia hapa nchini Tanzania kwa sababu ilikuwa ni siku ya mazishi ya aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia sasa kuna taarifa ambazo zimeendelea kusambaa ambazo I'm pretty sure utakuwa unashangaa like, hey, what is going on? Sasa bana, mwigizaji huyo anamzungumzia John Okafor maarufu kama Mr. Ibu alituma ujumbe maalum wa heri kwa Paul Okoye P Square dakika chache kabla ya kufariki dunia. Imagine mtu kabla ya kufariki alafu anakutamkia ama anakuongelea maneno mazuri kwamba fulani bwana, wewe ni mtu mwema sana na vitu kama hivyo, ishi na watu vizuri. Lakini pia inavyosemekana huyo Paul ama P Square tunamjua yule wa P Square, yule ambaye anakuwaga yupo mwenye dreads, mwenye rasta, ndio Paul, right? Alikuwa karibu sana kila wakati wakiwa hospitalini Mr. Ibu, basi Mr. Rude ama Paul alikuwepo pia, na baada ya kuhisi kuwa hatapona alitumia dakika chache za mwisho kumwombea mwanamuziki huyo, namzungumzia Rude Boy, akamwambia Rude Boy, kama hautaenda mbinguni basi niite Nama. Maana yake Nama ni nyama kwa lugha ya Kihausa huko nchini Nigeria. Basi mimi niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Hakikisha tu kwamba una subscribe, una like, una comment, una share na watu wengine pia waweze kujua what is going on. Na hii ni A Digital. Please let me see you next time. Have a nice day. Bye bye.